Ndio.
Kwa masikitiko makubwa, sisi wazee wa klabu ya Simba tumeamua kuwaomba ndugu zetu, kuwaita ili muweze kutufikishia ujumbe kwa mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya kuona klabu yetu inaonewa na kunyanyaswa kwa miaka ya hivi karibuni. Kuna baadhi ya viongozi waandamizi ndani ya serikali wamepoka furaha ya mpira na kuingiza masuala yao ya kibiashara ndani ya mchezo wa mpira. Aidha, viongozi wetu wa chama cha mpira ndani ya nchi hii nacho kimejiingiza katika maslahi binafsi baada ya kutokea udhamini wa mtu anayeitwa GSM Group na kampuni tanzu zake ambazo kwa kiasi kikubwa wameiteka ligi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara. Kwa ufupi, sisi wana Simba hatuna malalamiko ya kufungwa. Kufungwa ni mchezo wa mpira, lakini ni namna gani jinsi timu yetu imepoteza ushindi, hasa kwa juzi nyinyi wote mmeona. Kuna jambo tumelibaini baada ya kutafakari kwa kina, na hasa katika kipindi vya miaka mitatu. Kwanza kuhusu udhamini wa GSM, udhamini ambao hauko katika kanuni wala katiba ya TFF. GSM anadhamini klabu 8 tofauti na kanuni za TFF wenyewe. Kwa nini adhamini timu 8 kwenye ligi moja, jambo ambalo haliwezekani popote duniani? Lakini kwa makusudi vyombo vinavyosimamia mpira vimemruhusu na kuendelea na udhamini huo. Pamoja na hayo, juzi juzi tumegundua hasa baada ya tamko la msemaji wa Yanga kijana yule kutamka kwamba wamepindua au wamekuja kupata ushindi kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 9, jambo ambalo tulijiuliza kama wazee mara mbili. Lakini tukaja kugundua kulikuwa na baadhi ya mawaziri waandamizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wenye nia ya mbaya ambao wanaisupport timu ya Yanga, wamekaa kwenda kumteka refari na kumlazimisha aipatie ushindi timu ya Yanga kwa kigezo kwamba timu ya Yanga ni timu ya serikali, jambo ambalo si kweli. Lakini hali kadhalika viongozi wa TFF kwa nini wanafumbia macho maudhi haya makazi ya zote hizi? Tumegundua pia sisi wazee kuna baadhi ya kiongozi mmoja mwandamizi wa TFF mke wake anafanya kazi GSM, kwa hiyo hawezi akatoa kauli kwa GSM.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.